Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Sote tunafahamu klabu ya soka ya Yanga ni miongoni mwa klabu kutokea nchini Tanzania ambayo imekata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Yanga wamekata tiketi hiyo kutokana na kuweza kutwaa kombe la ligi kuu ya NBC. Sasa ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club kupitia rais wao Engineer Hersi Said, tayari mipango kuelekea katika msimu mpya imeweza kuanza chini ya Engineer Hersi Said akisaidiana na kocha Miguel Gamondi. Fahamu ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea katika msimu mpya kuna baadhi ya nyota ambao kwa upande mwingine wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kushindwa kuonyesha kiwango bora. Nyota wengine wanakwenda kuondoka kwa sababu ya kumaliza mikataba, huku nyota wengine wakienda kuvunjiwa mikataba kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club tayari mchakato huo umeanza kufanyika mapema, na tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inajipanga kwa ajili ya msimu mpya. Kabla ya kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanatarajia kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club mwishoni mwa msimu kuelekea katika msimu mpya 2024 2025, basi kama wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kufanya poa msimu mpya, like video yetu kisha twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani. Tukienda kuanzia kwa upande ya orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, kwa upande wa wachezaji wazawa ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumwacha kwa sababu ya mkataba wake kumalizika ni golikipa Metacha Mnata. So tunafahamu Metacha Mnata ni golikipa ambaye alijiunga na Yanga akitokea Singida Fountain Gate, lakini mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya. Nyota wa pili ambaye mkataba wake unakwenda kumalizika ni Zawadi Mauya, ambapo taarifa zinadai kwamba Zawadi Mauya anakwenda kumaliza mkataba wake na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya. Nyota mwingine ni Faridi Musa Maliki Shah. So tunafahamu Farid Mussa Maliki ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepambania Yanga Sports Club. Taarifa za ndani ni kwamba klabu ya Ken Gold iliyopanda daraja ndiyo ambayo inatajwa kuiwania saini ya mchezaji huyu ambaye anakwenda kuondoka Yanga Sports Club akiwa mchezaji huru. Nyota mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, lakini mpaka sasa Yanga hawajaweza kufanya mazungumzo naye, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Azam ambayo imefanya mazungumzo na Kibwana Shomari. Nyota mwingine ni Dennis Nkane the Wonder Kid, ambapo mchezaji huyu alisajiliwa na Yanga akitokea Biashara United ya Mara, lakini mambo yamemwendea ndivyo sivyo kutokana na ubora wa wachezaji waliopo. Dennis Nkane ameshindwa kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka ya Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Nyota mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. So tunafahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ni team captain na naoza mwongozaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka Yanga kwa sasa wapo katika mazungumzo na mchezaji huyu, lakini mchezaji huyu imeonekana kuwawekea ngumu klabu ya soka Yanga kusaini mkataba mpya, taarifa zikidai kwamba mchezaji huyu hafurahishwi na tabia ya mwalimu Miguel Gamondi kuto kumpa nafasi ya kucheza za ndani kabisa. Anahusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda mchezaji huyu akaondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na kuangukia katika klabu ya soka ya Simba. Nyota mwingine ni Jonas Gerard Mkude ambaye alijiunga na Yanga msimu huu akitokea katika klabu ya soka ya Simba kama mchezaji huru. Habari za ndani ni kwamba mchezaji huyu Jonas Mkude yupo katika mazungumzo ya kuongezewa mkataba. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Yanga watampa mkataba mwingine. Kama atakuwa katika mipango ya Yanga, basi Mkude ataondoka kama mchezaji huru, kwa sababu wakati anajiunga na Yanga Sports Club alisaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Yanga akitokea Simba Sports Club. Nyota mwingine ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Clement Mzize. Habari za uhakika kabisa ni kwamba Clement Mzize anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni. Klabu ya Azam Football Club sambamba na vilabu vingine nje ya Tanzania vinahusishwa kufanya mazungumzo na mchezaji huyu Clement Mzize, na taarifa kutoka ndani ya Yanga Sports Club zinasema kwamba viongozi wa Yanga wanajaribu kumshawishi Mzize aweze kusaini mkataba mpya, lakini yeye anachoangalia ni maslahi yake binafsi. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atasalia Jangwani, lakini ikitokana ndivyo sivyo na yeye anachokitaka, basi Clement Mzize ataondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine ni Nixon Clement Kibabage. Sote tunafahamu Clement Kibabage ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye alijiunga na klabu hii akitokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate kwa mkopo wa mwaka mmoja. Mkataba wake na Yanga Sports Club wa mkopo unaelekea ukingoni, na klabu ya soka ya Yanga Sports Club tunaona kwa sasa jitihada ambazo wanazifanya ni kujaribu kuishawishi klabu ya soka ya Singida waweze kumnunua mchezaji anaofahamika kwa jina la Nixon Clement Kibabage. Lakini tunashuhudia klabu ya soka ya Simba nayo pia inahusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Singida kuwania saini ya mchezaji Nixon Clement Kibabage. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, basi Nixon Clement Kibabage atasalia Yanga. Ikitokea ndivyo sivyo, mchezaji huyu atarejea katika klabu yake ambayo ni Singida Fountain Gate. Lakini hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa. Tukija katika orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao taarifa zinadai kwamba Yanga watakwenda kuachana nao kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ni Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club katika msimu wa mwaka 2022 2023. Nyota huyu mkataba wake unaelekea ukingoni na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na tayari rais wa Yanga aliweza kwenda pale nchini Kongo na kumsajili beki wa upande wa kushoto na Yanga Sports Club. Kwa hiyo mara baada ya kumkamilisha usajili wa beki kutokea FC Saint Lupopo, basi kwa upande mwingine Joyce Lomalisa Mutambala ndiye ambaye anahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu mpaka sasa hajasaini kandarasi mpya na mkataba wake unaelekea ukingoni. Nyota mwingine wa kimataifa ni Gift Fred. Gift Fred ni beki wa katikati kutokea katika nchi ya Uganda, ambapo beki huyu alijiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club akitokea pale nchini kwa Uganda, tena akiwa ni top defender ama beki bora wa msimu. Gift Fred tunaona kwa upande mwingine mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumpa mkataba mpya Gift Fred. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Gift atakwenda kuondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nyota mwingine wa kimataifa ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga ni Kennedy Musonda. Sote tunafahamu Kennedy Musonda ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea nchini Zambia. Nyota huyu alijiunga na Yanga akitokea kule nchini kwao Zambia. Nyota huyu mkataba wake na Yanga unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club kwa sasa wapo katika mazungumzo na TP Englebert Mazembe kumsajili Philippe Kinzumbe. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, kuna uwezekano mkubwa Yanga wakabadilishana Philippe Kinzumbe sambamba na mchezaji Kennedy Musonda. Kwa hiyo tunaona Kennedy Musonda naye ni mchezaji ambaye anatajwa kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili. Nyota mwingine ni Mailasle Makudubela Skudu. Mailasle Makudubela Skudu aka Waziri wa Raha. Mchezaji huyu tunaona wakati anasajiliwa Yanga alikuwa ametarajiwa kufanya mambo makubwa, tena usajili wake ulikuwa ni mkubwa sana nchini Tanzania kwa sababu jezi namba 6 amepewa mchezaji huyu Skudu Makudubela. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga wakati wanamsajili walimpa mkataba wa mwaka mmoja, na habari za ndani kabisa ni kwamba tayari viongozi wa klabu ya soka ya Yanga wameshampa go ahead kwamba ifikapo mwishoni mwa msimu hayupo katika mipango ya Yanga mpya kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango bora. Kwa hiyo Yanga watakwenda kuachana na waziri huyu wa raha Mailasle Makudubela Skudu. Nyota mwingine ni Augustine Okrah. Augustine Okrah ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini tunaona kocha Miguel Gamondi hajavutiwa na uwezo wa Augustine Okrah. Za ndani kabisa ni kwamba Yanga kwa sasa wanaangalia uwezekano wa kuuvunja mkataba wa mchezaji huyu ambaye alijiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili akitokea Bechem ya pale nchini Ghana. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Yanga watakwenda kuuvunja mkataba wa Augustine Okrah Magic kutokana na kocha Miguel Gamondi kutokumtarajia mchezaji huyu katika msimu ujao. Lakini nyota wa mwisho ni Stephane Aziz Ki. Sote tunaofahamu ubora wa Aziz Ki, ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa tunapoongea ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC ambapo nyota huyu ameonyesha kiwango bora sana akiwa ni raia wa Burkina Faso. Nyota huyu amegomea kusaini mkataba mpya na klabu ya soka ya Yanga. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Stephane Aziz Ki ana ofa kutokea katika klabu ya soka sita kutokea hapa barani Afrika. Ofa ya kwanza ambayo anao Stephane Aziz Ki ni kutokea katika klabu ya soka ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Ofa ya pili ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, na ofa ya tatu pale Afrika Kusini ni Kaizer Chiefs. Lakini nje ya Afrika Kusini ana ofa kutokea Al Ahly, ana ofa kutokea Pyramids na Zamalek, huku Simba na wao pia wakiangalia kwa ukaribu situation iliyopo kati ya mchezaji Aziz Ki na Young Africans. Habari za ndani ni kwamba Aziz Ki amegomea mkataba mpya ndani ya kikosi cha Yanga akiomba alipwe bilioni 1.2 kama fedha za usajili wake ili aweze kusaini mkataba mpya Yanga. Na Yanga inaonekana iko kiasi cha fedha ni kikubwa kwa Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga huenda wakampa go ahead mchezaji huyu na kuondoka. Situation ya mchezaji Aziz Ki ni kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukaona Aziz Ki akipewa thank you na kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa michezo, taarifa za nyota wa kimataifa wa Yanga kuhusishwa kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili. Kama ni mshabiki wa Yanga, tuambie kwa upande wako katika nyota ambao tumeweza kukutajia: Mairasi Lemakudubela Skudu, Gift Fred, Joyce Lomalisa, Augustine Okrah, Stephane Aziz Ki na Kennedy Musonda. Kwa upande wako wewe unatamani kuiona Yanga ikiongeza